Nilivyoiona na mimi tulikuwa tuzungumzaje, unajua, kwa sababu tulikuwa tunazungumza kupitia mwanasheria, lakini nilivyoona jana ile nikaona nikamtext kistaarabu tu, nikamwambia wewe ni mzazi mwenzangu tena wa kipekee, kwa sababu umenizalia watoto wangu wa kwanza, so kwa namna moja au nyingine heshima yako kwangu ni kubwa sana, na hivyo jitahidi. Nikamwambia hata itokee vipi, tukorozane vipi, yani thamani yako kwangu haiwezi kupungua. So jitahidi kuepuka migogoro ambayo sio haina sababu, especially kwenye mitandao, kwa sababu haileti picha nzuri. So tukaanza kuongea pale, so nafikiri kila mtu akatoa dukuduku lake, tukazungumza vizuri tu. Kiukweli tulikuwa tujue kuongea kwa jana, tuliongea vizuri kwa mara ya kwanza tunaongea, kwa sababu kiukweli nilipoamka nilipanic, nikaandika bomba la caption, nikataka nipeleke mjini,
Jana kwa mara ya kwanza umeongea na bibie. Ndio. Bwana wewe
nikatuma kwa viongozi, viongozi wakasema kama yani hai make sense. Kwa hiyo nikaona so akasema akaniambia tukaa kimya, viongozi wananiambia tukaa kimya zungumze, lakini nikasema kwa nini nikae kimya, basi wacha niongee naye mwenyewe. Kwa hiyo nikamwambia just sina wazazi na it make sense vitu kama hivi. Basi tukaongea vizuri, so kila mtu akazungumza dukuduku lake kwa upande wake ya moyoni yeye.
Ndio, akatoa ya moyoni yale. Ndio.
So akasema yeye alikuwa anahisi kama hivi na hivi, nikamwambia mbona haiko hivyo, swali kwa liko hivi na hivi na hivi, kwa sababu mimi nilijaribu kufanya hivi na hivi, lakini kwa vitu vinashindikana hivi na hivi na hivi. So nikaona mwenzangu pengine labda ni punish kupitia watoto.
Ndio.
Yeye akasema mimi kwa sikupunish kupitia watoto, labda kulikuwa kuna miscommunication kati ya lawyer wako na lawyer wangu, sababu kuna time ikifika ujue na kwa mambo ya maloya tena.
Ndio.
Basi tukazungumza vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yamekaa vizuri. Pengine baada ya corona basi swala letu la uleaji wa watoto litakuwa kidogo at least lime advance.
Ndio. Bwana Kumbe hili jambo
Inaenda vizuri.
Pekee.
mkurugenzi alivyolitangaza hili jambo kwamba anawafikia wakazi limekuja na neema yake.
Naam.
Neema hiyo kwanza imeanza kujengeka ndani nyumbani kabisa.
Kweli.
Mambo yameka ndio.
Na mimi awali nimekushukuru sana Chumvi kwa kulianzisha hilo, lakini awali nilikuwa na mengi, hilo likiwa mojawapo.
Ndio.
Unajua safari ya mkurugenzi hapa imebeba maswali mengi sana mtaani ambayo yeye huwa hapati nafasi ya kuyajibu. Mmoja wapo ni hilo la malezi la watoto wake ambao wako
Ni kweli.